Amekuwaje? Anaumwa? Amepatwa na nini? Niambie.
Hii ni zaidi ya kuumwa. Ameachana na mke wake hivi karibuni. Sasa hivi haelezeki wala haambiliki. Sio mtu wa kula, ni yeye na pombe, pombe na yeye. Hata siku hizi kazini hatokei.
Kwa hiyo sasa hivi umemwacha wapi?
Nimemwacha kwake. Amesema hamtaki mtu yeyote. Anataka kubaki peke yake kwa sasa.
Unaweza kunipeleka alipo?
Ndiyo naweza. Lakini amesema hamtaki mtu yeyote.
We nipeleke.
Sawa? Twende nikupeleke.
Hello, sweetheart.
Niambie Lazizi wangu.
Ah, mimi nimekumiss tu, nipe mapya.
Mapya ni kuwa yule boya tumeachana. Sasa hivi nipo huru kuenjoy na wewe.
Okay, love. Sasa hivi kuna swala la kibiashara tupo tuna discuss, nipo kwenye kikao. Nikitoka nitakutafuta ili tuonane kipenzi.
Basi sawa, uwe na siku njema.
Na kwako pia.
Mdadi, kwa nini unakunywa pombe kiasi hicho?
Jerison, nimekwambia nahitaji kuwa peke yangu. Kwa nini hatusikilizani?
Mdadi, naongea na wewe. Kwa nini unijibu?
Jerison, ni kweli nilikuwa namaanisha hivi.
Anet, nimeshakufikisha. Yundadi huyu hapa. Mimi ngoja niwaache.
Hivi ni kweli haunipendi kiasi hicho mpaka nakuongelesha unaninyamazia?
Anet, sio kama nakuchukia, Na wala sio kama sikuwahi kukupenda.
Sasa kwa nini hutaki kuongea na mimi?
Kipindi kile nilishindwa kuweka watu wawili kwenye moyo wangu. Sikutaka kukuumiza.
Kwa hiyo sasa hivi upo tayari kunipokea kwenye moyo wako?
Sidhani kama bado hiyo nafasi ninayo kwako. Maana nilikuumiza sana.
Inatosha. Nafasi bado ipo. Nipe moyo wako nikufute machozi. Hakika hutojutia tena.
Nitafurahi kama bado nina nafasi kwenye moyo wako.
Usijali. Hakika nitakuheshimu na kukupenda daima, maana wewe ni mwanaume wa ndoto zangu.
Basi sawa, twende ndani.
Vipi mpenzi, mbona umenuna?
Ulikuwa unaongea nani muda wote huu?
Ah. Kuna swala la kibiashara ilikuwa tuna discuss. Vipi kwani kuna tatizo?
Hapana, maana nimekaa tu mwenyewe muda mrefu, nikafikiri unaongea na mwanamke mwingine.
Ondoa shaka. Kila kitu changu ni chako. Tuende kuenjoy.
Sawa baba watoto.